Ya, hii ni Drama TV Online na mtangazaji wako ni G kama G kwenye mic za Drama TV Online. Ya, kwenye mic za Drama TV Online hivi punde tumepokea taarifa ya furaha, ni taarifa nzuri. Ya, kuna kijana ambaye alifanya interview kwenye Sun Online TV, ilikuwa mwaka jana 2024 ndo alifanya interview kwenye Sun Online TV. Yeye hawezi akadeti na watoto wa Kibembe, hawezi akadeti na watoto wa Kibembe kwa sababu wanapenda pesa sana. Na kwa siku ya leo amethibitisha kauli yake. Kwa siku ya leo hapo jana amefunga ndoa na mzungu. Kwa hiyo amethibitisha kauli yake kwamba yeye hawezi akamuoa mwanamke wa Kibembe kwa sababu wanapenda pesa sana na wanaolewa pesa nyingi, afu wanapenda pesa sana. Kwa hiyo ukiwa una date na mtoto wa Kibembe utatumia pesa nyingi sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo amethibitisha yeye amefunga ndoa na mzungu. Kwa hiyo nikuachie video hapo mbele ili uenjoy, uone kijana huyo amethibitisha kauli yake na kuonekana ni kijana shupavu, kwa sababu ni kauli ambayo aliongea mwenyewe na amethibitisha mwenyewe tena kwa kumuoa mzungu na kufunga ndoa kabisa, pingu za maisha. Na kijana huyo hajakuwa ana mwaka kama mmoja tu hapo USA, ana mwaka kama mmoja na amefunga pingu za maisha na mzungu na hajui Kiingereza kabisa. Kwa hiyo amethibitisha kauli yake ambayo aliongea kwamba hawezi akadeti na watoto wa Kibembe. Kwa hiyo nikuachie tu video hapo uangalie. Na hii ni Drama TV Online, usikose kusubscribe, kushare na kucomment na kulike, utakuwa umetisha zaidi. Asanteni sana.
Mademu wa Kibembe hawezi kudate nao au vipi?
Hapana.
Kwa nini?
Wanapenda pesa.
Wanapenda pesa?
Yeah.
Au ushapima wangapi kwa wana pesa? Wanapenda pesa.
Mimi? Ah, wengi tu, yaani ukianza tu hata kuchat naye unasikia anaanza kuambia nataka pesa.
Mademu wa Kibembe hao.
Yeah.
Kwa hiyo uliacha mke Afrika?
Yeah, nimeacha mke wangu.
Umemwacha.
Yeah.
Ndio maana umesema hivyo.
Yes. Maana nampenda mke wangu.
Vipi Unampenda mke wako?
Yeah.
Vipi sasa hao mademu unasema hivyo kwa sababu una kiburi kwamba umeacha mke Afrika au sio?
Yes, najivunia kuwa na mke wangu.
Unajivunia kuwa na mke. Poa, sasa hao mademu una kitu gani cha kuambia wanakutazama kwenye interview mademu wa Kibembe?
Mademu ambao wananitazama kwenye media sasa hivi niwaambie tu ya kwamba wapambane na maisha yao, lakini pia na mimi nipambane na maisha yangu.
Ukitokea kumpenda mmoja, huoni kama atakuzingua na hayo maneno yako?
Siwezi nikajali, akipenda azingue na akipenda akubali.
Au sio?
Yeah.
Ile alibwe. Kwa hapa tu.
Niko poa.
Mademu wa Kibembe hawezi kudate nao au vipi?
Hapana.
Kwa nini?
Wanapenda pesa.
Wanapenda pesa?
Yeah.
Au ushapima wangapi kwa wana pesa? Wanapenda pesa.
Mimi? Ah, wengi tu, yaani ukianza tu hata kuchat naye unasikia anaanza kuambia nataka pesa.
Mademu wa Kibembe hao.
Yeah.
Kwa hiyo uliacha mke Afrika?
Yeah, nimeacha mke wangu.
Umemwacha.
Yeah.
Ndio maana umesema hivyo.
Yes. Maana nampenda mke wangu.
Vipi Unampenda mke wako?
Yeah.
Vipi sasa hao mademu unasema hivyo kwa sababu una kiburi kwamba umeacha mke Afrika au sio?
Yes, najivunia kuwa na mke wangu.
Unajivunia kuwa na mke. Poa, sasa hao mademu una kitu gani cha kuambia wanakutazama kwenye interview mademu wa Kibembe?
Mademu ambao wananitazama kwenye media sasa hivi niwaambie tu ya kwamba wapambane na maisha yao, lakini pia na mimi nipambane na maisha yangu.
Ukitokea kumpenda mmoja, huoni kama atakuzingua na hayo maneno yako?
Siwezi nikajali, akipenda azingue na akipenda akubali.
Au sio?
Yeah.
Ile alibwe. Kwa hapa tu.
Niko poa.
Mademu wa Kibembe hawezi kudate nao au vipi?
Hapana.
Kwa nini?
Wanapenda pesa.
Wanapenda pesa?
Yeah.
Au ushapima wangapi kwa wana pesa? Wanapenda pesa.
Mimi? Ah, wengi tu, yaani ukianza tu hata kuchat naye unasikia anaanza kuambia nataka pesa.
Mademu wa Kibembe hao.
Yeah.
Kwa hiyo uliacha mke Afrika?
Yeah, nimeacha mke wangu.
Umemwacha.
Yeah.
Ndio maana umesema hivyo.
Yes. Maana nampenda mke wangu.
Vipi Unampenda mke wako?
Yeah.
Vipi sasa hao mademu unasema hivyo kwa sababu una kiburi kwamba umeacha mke Afrika au sio?
Yes, najivunia kuwa na mke wangu.
Unajivunia kuwa na mke. Poa, sasa hao mademu una kitu gani cha kuambia wanakutazama kwenye interview mademu wa Kibembe?
Mademu ambao wananitazama kwenye media sasa hivi niwaambie tu ya kwamba wapambane na maisha yao, lakini pia na mimi nipambane na maisha yangu.
Ukitokea kumpenda mmoja, huoni kama atakuzingua na hayo maneno yako?
Siwezi nikajali, akipenda azingue na akipenda akubali.
Au sio?
Yeah.
Ile alibwe. Kwa hapa tu.
Niko poa.